Kwa anachoendelea kufanya Djigui Diarra, akihitaji mechi moja ya KMC kumuokotesha kama tunavyofanya. Huyu ndio kwenda kumkopea mkopo benki, afu tutajua sisi tunalipa vipi. Kwa kiwango cha Djigui Diarra tulikuwa tumefikiria hapa karibuni zamu yake iwe ya kuokota uwanjani, lakini tukiangalia kiwango anachokitoa, I say hapaswi kuokotesha zile 10,000 5,000.
Wananchi mna
Huyu anatakiwa kwenda kumchukulia mkopo benki wa milioni 10, milioni 20, unampa, afu sasa utajua utalipa vipi. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kuandika fomu ya kuchukua mkopo benki kwa ajili ya Djigui Diarra. Amekuwa na mechi bora vibaya mno. Umemuona kocha? Yaani mimi leo najiuliza maswali alafu najijibu. Yaani nyie kazi yenu wewe umemuona kocha?
Pedro Gonçalves.
Kwa kiwango naongea hii mbele ya maiki zenu. Kwa kiwango cha Pedro Gonçalves anachoendelea kukionyesha, hakuna chochote cha kutetea.
Lakini wewe ni team Romain Folz.
Ndio nakwambiaje?
Wewe ni team Folz.
Mimi sijawahi kuwa na timu. Mimi kocha yote anakuja kufundisha Yanga ni kocha ambaye namkubali na nampenda. Na anavyoendelea kuonyesha huyu kocha Pedro Gonçalves inazidi kuthibitisha twendeni tukampokonye CV na leseni zake za ukocha Romain Folz kwa kiwango anachoendelea kukifundisha, kwa sababu Yanga haijabadilisha mchezaji hata mmoja. Wachezaji hao hao walikuwa nao Romain Folz, wachezaji hao hao ndio yuko nao Pedro Gonçalves. Kwa anavyoendelea kuyafanya Pedro Gonçalves kwenye kikosi cha Yanga, hatuna budi kwenda kumpokonya. Msikae kimya waandishi wa habari, pazeni sauti, Romain Folz apokonywe leseni ya ukocha.
Au Pedro tumuite meneja.
Sayansi ya mpira wa miguu.
Tumuite meneja?
We usiharibuie timu. Huyu sio meneja, huyu sio meneja, huyu sio coordinator, huyu ni kocha wa mpira wa miguu. Tunapowaambia kocha wetu ni sayansi ya mpira wa miguu, muelewe. Kwenye science kuna kitu kinaitwa